Tumwombe Mungu. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru. Asante kwa jinsi ambavyo unavyotupenda na unavyotufundisha maneno yenye uzima. Tunanyenyekea mbele zako, tumesimama kukuheshimu tunapokwenda kulisikiza neno lako siku ya leo. Tunaomba kwa Roho wako Mtakatifu ushushe uwepo wako, ushushe nguvu zako, kila mtu anayesikiliza maneno ya leo yapate kufanyika dawa na ufunguo wa maisha ya milele mbinguni. Karibu basi muda huu useme na kila mmoja ambaye anasikiliza Rungwe FM Radio na kila mmoja anayesikiliza Isaya Kapagi duniani kokote. Katika jina la Yesu, usimwache hata mmoja atoke hapa baada ya somo la leo, lakini tupate neno. Wanasema nalituma neno, nalo neno linatutoa katika maangamizi yote. Basi tunaomba neno la leo litutoe katika maangamizi ambayo Ibilisi ametuangamiza kwayo, tupate uhuru. Najua kwamba Mungu, hakuna mtu anayependa shida, mateso, maumivu. Wote tunapenda raha ya milele na milele. Basi tufundishe, tujue siri na tufanye nini ili tuweze kuingia mbinguni kupitia jina takatifu, jina kubwa, jina kuu la Mfalme Bwana wetu Yesu Kristo. Utukufu na heshima tunavirudisha kwake. Tunasema asante kwa kuwa wewe ni mwema na ni mwaminifu, tena ni mwenye nguvu. Katika jina la Yesu wote tuseme amen. Tumshangilie Bwana. Tuketi sasa. Somo letu la leo, chanzo cha wanawake kutembea nusu uchi. Chanzo cha wanawake kutembea nusu uchi ndilo somo letu la leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ametupa somo hili. Lengo lake hasa ni kutaka kutuponya, atuponye, si kwa namna nyingine tena. Chanzo cha wanawake kutembea nusu uchi. Twende moja kwa moja katika Warumi sasa, mlango ule wa 7, Warumi mlango wa 7 mstari ule wa 15 mpaka mstari ule wa 20. Neno la Mungu linasema hivi: maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, naikiri ile sheria ya kuwa ni njema. Basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, yako mambo ambayo yanafanywa na mwanadamu si kwa ridhaa yake, si kwa kutaka kwake, si kwamba anapenda afanye vile, hapana. Hasa ndiyo somo letu la leo. Mungu anataka kutufundisha chanzo cha wanawake kutembea uchi. Ndugu zangu, rafiki zangu, kote mnakosikiliza maneno mazuri kama haya, siku hizi kumuona mdada kavaa kaptura ni jambo la kawaida kabisa, au kavaa nguo tight ambayo imembana inamuonyesha kila pahali, ni jambo la kawaida, sio ajabu. Au kuwaona wadada wamepasua sketi mpaka juu kabisa, ameichana kabisa kwa makusudi, ni jambo la kawaida kabisa. Lakini nataka kila msikilizaji ajue kwamba mambo mengi yanayofanyika katika miili yetu si matakwa yetu, si ridhaa yetu, si ridhaa yetu. Kuna roho iko nyuma ambayo inatusababisha, inawasababisha wanawake wafanye hivyo.
Na Mungu amelituma neno lake leo, anataka kila mmoja ambaye anachukia vitu vya namna hiyo, lakini analazimishwa leo, Mungu atamtoa kwa jina la Yesu. Ndugu zangu wapendwa, mambo haya sio siri tena. Ukiangalia wenzetu kule Ulaya utaona wanavaa nguo za ndani tu, na anapiga picha kwa hizo akiwa amefunika maziwa yake kwa sindilia, na mambo hayo yamekuwa ni kwa muda mrefu sana sasa. Wanaona ni fashion, wanaona ni jambo la kawaida tu. Nataka niseme kwamba mwanadamu, wapendwa, ameumbiwa utashi. Utashi ni ile hali ya kuweza kuamua kufanya jambo. Utashi, nataka kufanya jema, kufanya chochote, just do it. Naweza kufanya kitu chochote. Hiyo ndiyo mwanadamu ameumbiwa nayo. Ameumbiwa na Mungu utashi. Sasa kama tumeumbiwa utashi wa wanadamu, si mpango wa Mungu wala si hali ya kawaida mwanamke kutembea uchi au kijana amevaa suruali alafu ameilegeza mpaka chini kabisa, alafu ndani amevaa kaptula linaonekana. Sasa si vitu vya kawaida hivi, kuna sababu. Lakini wengine wamekwenda mbali zaidi. Nimeona mwenyewe maeneo mbalimbali kama nchi za wenzetu huko walikoendelea, unakuta wanaume yuko uchi kama alivyozaliwa na anaendesha baiskeli, na wanawake wako hivyo, wako uchi wa mnyama kabisa, wanaendesha baiskeli na hawaoni kwamba kuna tatizo. Hapana, ndugu zangu, nataka tuseme hili ni tatizo, na ni tatizo ambalo ni la hatari sana, ambalo linampelekea mwanadamu katika uangamivu ambao hakutarajia. Unafahamu, wengi tunafikiri duniani tunapita tu. Tunafikiri kwamba duniani kuna mahali tunaenda tutapotea kama mafundisho ya wengine wanavyosema kwamba kwa duniani tunatakiwa tuwe raha, tuishi maisha tutatakayo, tufanye tunavyotaka, kwa sababu tunapita, tunakufa, tunapotea. Sio kweli, kuna maisha tena baada ya maisha haya. Kuna maisha ya raha tena mpeponi au mbinguni. Yesu alimwambia yule mhalifu msalabani, leo hii utakuwa nami peponi. Iko pepo, iko mbingu yenye raha, kuna mahali penye raha. Sasa shetani kwa mbinu nyingi sana anatupotosha sisi wanadamu tufanye matendo, mwanadamu afanye vitu ambavyo haviko kwenye utaratibu wa Mungu. Unajua hata kwenye ndoa mwanamume ana utaratibu wake, mwanamke ana utaratibu wake. Unaona hata serikalini utaona nchi na utaratibu zake, utaona katika ofisi kuna taratibu zake. Mungu naye ana taratibu zake anavyotaka mwanadamu aishi, lakini sivyo ilivyo sasa. Matendo ambayo yanapaswa kutendeka kwa heshima yanatendekwa hadharani, jambo ambalo Mungu hakulifanya, si mpango wa Mungu. Mbuzi ambaye hana utashi, mbuzi hana utashi. Mbuzi unaweza kumpeleka upendavyo, ndio wanaofanya vitu pasipo kufikiri, pasipo kukaa chini na kutafakari. Kuku, ng'ombe, paka wanaweza kufanya vitu, lakini sio mwanadamu. Mwanadamu anapofika mahali kufanya vitu vilivyopitiliza, kwa mfano kitendo cha ushoga, mume kwa mume, hii sio hiari ya mwanadamu. Nataka dunia ijue hivyo. Mwanadamu kufanya ushoga sio takwa lake, sio mapenzi yake. Iko roho nyuma inamshurutisha fanya. Maumbile yenyewe ya mwanamume hayavutii. Tangu Mungu alipomuumba Adamu na Eva, Eva alimpa mvuto, ana mvuto. Tangu hapo mwanamume hana mvuto. Kwa sababu hiyo haikubariki mwanamume kumtafuta mwanamume mwenzake. Kuna roho iko nyingine inayosababisha mwanamume afanye hivyo. Mwanamke kwa mwanamke haiwezekani kuwa na mpenzi mwanamke kwa mwanamke haiwezekani.
Vile Mungu alivyotuumba, mwanamke na mwanamke mwenzake hawawezi kutamaniana. Ni kitu ambacho hakiko tena, hakiwezekani kabisa. Lakini vitu hivi leo viko wazi kabisa, mpaka bungeni wiki hii iliyopita wamepiga kelele kwamba vitendo vya ushoga vimeshamiri sana katika taifa letu. Vitendo vya usagaji vimeshamiri sana katika taifa letu. Sasa tunaweza tukasema, tukapiga kelele na kusema hawa watu wanafanya, hawa watu wanafanya hivi, kwa nini wanafanya hivi na vile? Ndugu zangu, nataka kila mtu ajue leo kwamba watu hawa wanafanya vitu hivi, kuna nguvu ya mvutano, kuna nguvu isiyokuwa ya kawaida ambayo inawashurutisha, lazima wafanye, lazima wafanye, lazima wafanye. Tumesoma ile Warumi, tumesoma pale Warumi mlango ule wa 7, tuparudie kidogo, utaona mstari ule Warumi mlango ule wa 7 mstari wa 17 amesema hivi: basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Unaona, kumbe huyu mtu kuna dhambi imekaa ndani yake. Huyu mtu anafanya ushoga kwa sababu kuna dhambi imekaa ndani yake, na tunafahamu dhambi chanzo chake ni shetani. Shetani ndiye dhambi. Jina la shetani lingine anaitwa dhambi. Shetani ndiye mwanzilishi wa dhambi. Kwa sababu ni mwanzilishi wa dhambi, ndiye anatutendesha wanadamu tutende dhambi. Kwa hiyo ukimuona mtu anafanya vitu ambavyo si vya kawaida kwa asilia, vitendo vichafu, manake huyu mtu anafanyishwa vitu hivyo, anashurutishwa afanye vitu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, kwa asili binadamu hapendi dhambi. Kwa asili binadamu hapendi dhambi. Utaona ukimkuta mlevi amelewa pombe anaanguka, ukamwambia wewe mwangalie umelewa, atakuuliza umenilevya. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu hapendi dhambi. Utaona tunakumbuka tulipokuwa wadogo, ukivunja chupa au sahani ya udongo, mama akiuliza nani amefanya hivi, wote tunakataa. Unasema si mimi, si mimi. Kwa nini? Kwa sababu kitu kibaya sio kizuri. Asilia yetu wanadamu hatujaumbiwa kufanya makosa. Sisi hatukuumbwa tufanye makosa, tuliumbwa tufanye haki, tuliumbwa tuishi katika usafi na utakatifu. Twende mbele zaidi tuone, tujifunze zaidi. Wengi tumekuwa wepesi sana kuwashambulia walevi. Ni levi hilo, yaani ukaka mlevi anakunywa gongo si kawaida, anapoteza fedha zake. Na mwangalie huyu naye ni mvuta sigara sana. Tunaweza tukawa tunawashambulia malaya mkubwa huyo, mwangalie. Lakini tujiulize swali moja muhimu sana. Tujiulize, hivi kichaa hivi aliamua, alitaka tu kwamba awe kichaa? Natoa mfano, hivi kichaa aliamua tu kwamba awe kichaa? Sio kweli. Tuangalie katika Marko mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na hapo na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwa kwa makaburini na mlimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomuona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia. Akapiga kelele kwa sauti kuu akisema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Unaona, kumbe huyu mtu amekuwa kichaa, sio yeye, sio yeye hasa, kuna kitu kingine kinaongea na Yesu. Mtu kama mtu, mtu kama mtu anaendeshwa. Alipokuwa anaendeshwa, alikutana na nguvu isiyo kwa kawaida, nguvu nyingine. Pepo hawa wakasema, tuna nini na wewe Yesu?
Mwana wa Mungu aliye hai, usitutese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu. Watenda dhambi wengi wanaendeshwa na pepo wachafu. Vile alivyo kichaa, anafanya vitu asivyovitaka, na hawa nao tusiwaone wako huru kuvuta sigara, tusiwaone wako huru kunywa pombe, tusiwaone wako huru kufanya hayo wanayofanya. Liko pepo kama hili la kichaa lilikuwa kwa huyu mwanamume wa Wagerasi. Kwa hiyo wenyeji wa mji wa Gerasi walimpachika mapepo ili wapate fedha. Vile vile matendo haya machafu mfano ya Usodoma, nyuma yake kuna watu wanapata fedha. Shetani alimwambia Yesu, ukinisujudia nitakupa hivi vyote. Wowote ambao wanamsujudia huyu pepo na kufanya vitendo vya usagaji Sodoma, wanapewa fedha. Jaribu kuangalia vitu hivyo. Kwa hiyo si wao kwa hiari yao, kuna nguvu kubwa, kuna mapepo yenye nguvu, yenye mamlaka yanawafanya watu wafanye vitu hivi ambavyo hawakutaka kuvifanya. Iko roho ya mpinga Kristo iko nyuma yao. Tusiwe wepesi kuwashambulia sana waongo, watukanaji, wenye matusi, warevi. Ni kweli ni matendo machafu, lakini kwa ukweli iko nyuma roho chafu inayowatumikisha wafanye hivyo, nayo roho ile inaitwa roho ya mpinga Kristo. Angalia Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, mlango wa pili mstari ule wa 7 mpaka mstari wa 12. Watu wa Mungu, haya ni mahubiri muhimu sana kuyasikiliza. Haya ndiyo mahubiri, acha tamthilia, sikiliza vitu vizito kama hivi. Anasema Wathesalonike wa pili mlango wa pili mstari wa 7 mpaka mstari wa 12. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi. Siri ya kuasi ni siri ya mpinga Kristo, ni roho ya mpinga Kristo, lakini yuko azuiaye sasa, yani kanisa kunyakuliwa hata atakapoondolewa. Unaona, hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi. Unaona vitendo viasi, ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake. Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani. Unaona, hawa watu wanatenda vitendo vya ushoga, usagaji. Yeye yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani. Hawa wanatendeshwa na Shetani. Wako wakubwa wao waliokubali kumpigia magoti Shetani awape dunia yote, fedha na mali na kila kitu. Sasa huyo Shetani baada ya kusujudiwa, sasa anawatendesha ndugu zetu vitu vichafu kama hivyo. Huyo pepo kwa uwezo wote na ishara za ajabu za uongo na katika madanganyo yote ya udhalimu, kwa hao wanapotea, kwa sababu hawakuikubali wala kuipenda kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo hebu tuseme wote, kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Udhalimu haufurahishi hata siku moja, lakini shetani anatufanya tuone udhalimu ni mzuri, tuone uchafu ni mzuri, na Mungu anatuacha, anamwacha mwanadamu ili apelekwe motoni, akachomwe motoni kwa sababu amemkubali shetani. Kwa hiyo nasema hivi, ndugu zangu, kwa nini wanawake wanapenda kutembea nusu uchi au uchi kabisa? Sasa nisikilize kwa makini, nazama ndani zaidi. Labda ningesema vitendo tukijumlisha na hiki cha kwa nini wanatembea uchi, lakini ningesema matendo yote machafu, uasi wowote, yuko aliye nyuma ya huo uasi. Kwa nini wanawake wanatembea uchi? Jumulisha na mengine, na wanaume kwa nini wanasuka nywele? Kwa nini wanaume wametoga masikio yao hereni. Vitu kadha wa kadha unaweza kuvijumlisha hapo. Sasa katika ulimwengu wa roho, wapendwa, tuna vita vikali sana, na watu wengi tumebweteka, tunafikiri kwamba tuko duniani kwenye raha. Sio kweli. Katika ulimwengu wa roho kuna vita vikali sana, na yuko mfalme ambaye ameketi hapo juu angani, ambaye yeye tangu alipogombana na Mungu mbinguni na Mungu kumfukuza Ibilisi mbinguni, alishuka na malaika walioasi matirilioni kwa matirilioni, na shetani amewapa uwezo hao mapepo, amewapa majina hao mapepo kwa ngazi zao, na wenyewe hao mapepo wana walio chini yao. Kwa mfano, ukienda baharini, bahari yote unaifahamu, kuna mfalme anaitwa Malikia wa Pwani, Malikia wa Pwani baharini. Ndio maana utashangaa watu wanapenda sana kwenda bichi kufanya mambo ya ajabu ajabu. Yuko mfalme kule, yuko mfalme wa anga lile. Vivyo hivyo katika nchi kavu kama hivi kuna mfalme ambaye ametumwa na shetani. Shetani ni pepo katika ulimwengu wa giza, ni mfalme katika ulimwengu wa giza shetani. Sasa ameteua makundi ya mabosi, kama unavyoona rais anaweza kuteua mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, katibu mkuu. Hivyo hivyo Ibilisi na yeye ameteua, kuna jini la nguvu ameliteua, liko limekalishwa kwenye nyota, kwenye sayari. Hilo jini sasa ndicho chanzo hasa cha upotoshaji wa haki yote, ndicho chanzo hasa cha uharibifu wa mwanadamu, ndicho chanzo hasa cha kumpeleka binadamu kwenye mateso milele na milele. Huyo pepo wengine wanasema ni mwanamke, ana mfano wa mwanamke. Ndugu zangu, pepo au malaika hawana jinsia. Kila mtu ajue, malaika hawana jinsia. Malaika ni malaika tu. Hata sisi tukienda mbinguni, mwanamke na mwanamume hutatofautisha, tofauti zitakuwa kidogo tu, lakini kule mbinguni hakuna jinsia. Kwa hiyo wanasema huyo mfalme mwenye mamlaka katika Waefeso 6 mstari wa 11 na kuendelea mbele, huyo mfalme mwenye mamlaka wamempa jina, anafanya mambo kama mfano wa wanavyofanya wanawake. Kwa hiyo wanasema ni mfalme, ni mkuu wa anga katika ulimwengu wa roho. Labda nizungumze hivi, ndugu zangu, tunavyoishi chini ya jua hili, kuna ulimwengu mwingine wa giza usioonekana, lakini upo. Tunapokuwa tuko hapa, unaona taa inawaka na vyombo vinasikika. Kuna nguvu inaitwa power, inaitwa power. Umeme unaitwa nguvu, ndio unasukuma, tunaongea hivi, tunasikilizana, tunarekodi na kadhalika. Vivyo hivyo katika ulimwengu wa roho iko nguvu ya Mungu Mwenyezi aliyetuumba. Ni nguvu, ni nguvu, hailinganishwi. Lakini iko nguvu nyingine ya giza ya Ibilisi Shetani. Hiyo nguvu ndo hao tunaita wafalme wa giza katika ulimwengu wa roho, majeshi ya pepo wabaya. Hawatumii mikono, hawatumii miguu, wanatumia nguvu, mfano wa nguvu za umeme. Umeme huuoni, lakini unaona vitendo vyake. Kupika, unaweza kupika chakula kutumia umeme, unaweza kunyosha nguo kutumia umeme, unaweza kusukuma udongo, greda linasukuma udongo, kuna umeme unafanya kazi pale, ukachimba shimo refu. Iko nguvu kubwa upande wa Ibilisi Shetani ambayo inafanya kazi kwetu sisi wanadamu kutugeuza fahamu zetu na mioyo yetu, tusimpende Mungu, tusimtake Mungu, tuishi kinyume na Mungu, tusimfurahie Mungu. Ndio unakuta mtu Hapendi tu kuokoka, hapendi tu Mungu, hapendi Mungu. Anavuta hewa ya Mungu, anakunywa maji ya Mungu, anakula chakula cha Mungu, lakini hapendi Mungu, hataki Mungu, hataki kusikia. Watu wanaohubiri habari za Mungu hawataki kusikiliza. Kwa nini? Kuna nguvu kubwa ndani yake inayomwambia usimpende huyu Mungu. Sasa hiyo nguvu ninayezungumza, nasema hivi, katika anga letu tulilo nalo, anga la kwanza kwenye mawingu na anga la pili kwenye nyota, kwenye sayari zote, yuko mfalme wa anga. Huyu pepo ana nguvu za ajabu na ndiye ambaye anaushawishi ulimwengu wote ili watu wote tuwe kinyume na Mungu. Hapana, ndugu zangu wasikilizaji, tumkatae yeye na shetani walishamuasi Mungu. Kitabu chao kilisha kufungwa, hawana ruksa tena kuingia mbinguni. Mimi na wewe tunayo nafasi, tunayo fursa hata leo ya kuingia mbinguni, kuingia alipo Mungu. Mahali alipopashindwa shetani, sisi tuna uwezo wa kupaingia. Sasa hawa mapepo, huyu mfalme ameketi pale juu, ana watumishi wake mapepo wengi sana, anawatuma kwetu sasa kutuvuruga, kutukoroga, kutuletea maasi, maovu, machafu, tumkosee Mungu, tuwe kinyume na Mungu. Huyu anaitwa mfalme wa anga, ndicho chanzo cha uchafu wote. Tukimjua huyu, tukimfahamu huyu, ndugu zangu, tukae mkao mzuri wa kushindana naye. Anashindwa kwa jina la Yesu, anashindwa kwa jina la Yesu. Nasema sasa, nimesema tena, nasema tena, ndugu zetu wanaofanya vitendo vichafu hawafanyi kwa ridhaa yao, ni kwa sababu ya huyu malkia wa anga. Hebu tusome kidogo katika Biblia zetu, tuangalie katika Yeremia sasa mlango ule wa 44, Yeremia 44 mstari ule wa 15 mpaka 17. Sikiliza, hawa watu wanaongea ni wanadamu. Ndipo watu wote waliojua ya kuwa wake zao waliwafukizia uvumba miungu mingine. Wanasikiliza maneno mazuri hayo. Na wanawake wote waliosimama karibu, mkutano mkubwa, yani watu wote waliokaa katika nchi ya Misri, katika Pathros, wakamjibu Yeremia wakisema, huyo Yeremia ni nabii wa Mungu. Sikiliza roho ya malkia huyu wa anga. Yeremia anaongea watu kumcha Mungu, lakini ile roho iko ndani ya wanadamu hawa. Wanamjibu Yeremia, neno lile uliotuambia kwa jina la Bwana, herufi kubwa, sisi hatutalisikiliza. Unasikia? Liko pepo linawaambia nyie wanawake msimkubali Yeremia, lakini bila shaka tutalitimiza kila neno lililotoka katika vinywa vyetu. Kumfukizia uvumba malkia wa mbinguni. Sio mbinguni aliko Mungu, hapana. Mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, na kummiminia sadaka za kinywaji kama tulivyotenda sisi na baba zetu na wafalme wetu na wakuu wetu. Hapo Injili ya wokovu imekuja hata miaka 200 haijafika bado. Baba zetu walikuwa wanatumikia huyo malkia wa anga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na baba zetu wamefanya hayo, na wakuu wa nchi wamefanya hayo, kumfuata huyu malkia wa anga. Ndiye chanzo cha tatizo. Huyu ni pepo ambaye ndiye anayesababisha vitendo viovu hivi. Na huyu pepo ndiye aliyemzuilia Danieli. Alikuwa naomba maombi siku 21, wiki 3. Danieli hakupata majibu ya maombi, aliyekuwa anazuia ni huyu pepo, katika Danieli 10:11 mpaka 13. Lakini huyu pepo kwa duniani anajulikana kwa maneno mengi. Roho ya Yezebeli ndo huyo huyo, roho ya Ashtorethi ndo huyo huyo, Roho ya bikira ndio huyo huyo anayefanya kazi ndani ya watu, ndiye aliyekuwa ndani ya Yezebeli. Tunakumbuka Yezebeli katika Wafalme wa Pili. Tufungue Biblia zetu katika Wafalme wa Pili, tuangalie Biblia zetu, Wafalme wa Pili sasa mlango ule wa 9, Wafalme wa Pili mlango wa 9 mstari ule wa 30, neno la Mungu linasema hivi. Wafalme wa Pili mlango wa 9 mstari wa 30. Hata Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli akapata habari, akatia wanja machoni mwake. Hakutia wanja Yezebeli kwa ridhaa yake. Kulikuwa na pepo hilo nililokuambia, malkia wa mbingu anamwambia tia wanja ili upendeze. Akapamba kichwa chake, akachungulia dirishani. Hata Yehu alipoingia lango la mji alisema, je, ni amani ewe Zimri mwenye kumuua bwana wako? Yaani huyo mwenye roho ya malkia wa anga anamuuliza mtumishi wa Mungu Yehu. Akainua uso wake akielekea dirishani akasema, aliye upande wangu ni nani? Huyo Yehu sasa ana roho wa Mungu Yehu. Nani aliye upande wangu? Matowashi wawili watatu wakachungulia, akasema mtupeni chini. Nani huyo? Yezebeli. Mwenye roho ya nani? Mwenye roho ya malkia wangu. Akasema mtupeni chini. Basi wakamtupa chini na damu yake ikamwagika nyingi juu ya ukuta na nyingine juu ya farasi, naye akamkanyaga kanyaga. Hii ni roho, wapendwa, kuna uwezekano wa kuipiga na kuivunja na ikatokomezwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kanisa likisimama katika zamu yake, wachungaji tukisimama katika zamu yetu, hii ni roho tunaweza tukaipiga tukaipinga, vijana wetu wakaacha kufanya usodoma, mabinti zetu wakaacha kufanya usagaji, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ukisoma Wafalme wa Kwanza mlango wa 16, angalia pale Wafalme wa Kwanza mlango wa 16 mstari wa 29 mpaka 33, Biblia inasema Ahabu mwana wa Omri alianza kutawala juu ya Israeli katika mwaka wa 38 wa Asa mfalme wa Yuda. Akatawala Ahabu mwana wa Omri juu ya Israeli katika Samaria miaka 22. Ahabu mwana wa Omri akafanya yaliyo mabaya. Kwa sababu gani? Machoni pa Bwana kuliko wote waliomtangulia. Analifuata hilo miungu. Ikawa kama ingelikuwa neno dogo tu, akayaendea makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, akamwoa Yezebeli binti Ethbaali. Unaona jina lenyewe la miungu, mfalme wa Wasdodi. Akaenda akamtumikia Baali, akamsujudia, akamjengea Baali madhabahu katika nyumba ya Baali aliyoijenga huko Samaria. Ahabu akaifanya Ashera. Unaona nimekwambia Ashera. Ashera ni jina la mabaali, ni jina la miungu hiyo, ni jina la maroho hayo machafu. Waisraeli walikengeushwa wasimwabudu Mungu, wasimtumikie Mungu kutokana na hii roho. Malkia wa anga anazuia watu wasimtumikie Mungu. Malkia wa mbingu anazuia watu tusimpende Mungu. Mfalme huyu ndiye anayeleta dini mbalimbali duniani, dini za mabudha, dini za kuabudu tembo, dini za kuabudu miti, dini za kuabudu watu. Chanzo chake ni huyo malkia wa anga. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo ndiye chanzo cha mitume wote unaofahamu wa uongo. Huyu malkia wa anga ndiye chanzo cha mitume na manabii wa uongo ambao hawatafundisha ukweli, hawafundishi ukweli, kuwaonesha watu njia ya uzima, ya kwamba ni njia tunapita katika kujaribiwa, tunapita kuna vita, tunapita kuna maudhi. Lakini mitume na manabii kwa sababu wanatumiwa na huyu mfalme wa anga, malkia wa anga, hawawaambii watu ukweli, hawawaambii watu ukweli, wanawaambia watu fanyeni dhambi tu, hakuna shida, lakini wewe njoo tu kanisani uombewe, ufanyie hivi na vile, ili mradi tu ukija kanisani utaenda mbinguni. Hiyo ndiyo kazi ya pepo huyu. Kazi yake ni kuiweka mioyo yetu kumpinga Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amesema ndoa ni kati ya mume na mwanamke. Mwanamke atamwacha babaye, ataambatana na mumewe, na mwanamume hivyo hivyo, nao watakuwa mwili mmoja. Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Yeye Malkia wa anga anasema hapana. Wanaweza kuoana mwanamume na mwanamume, sasa watazaaje? Wanaweza kuoana mwanamke na mwanamke. Unaona, ndio kazi ya kupinga. Kazi ya huyu mdudu, huyu mpinga Kristo, huyu mpinga Kristo akisaidiana na huyu malkia wa mbingu, kazi yao ni kupingana na Mungu. Kazi yao ni kuzuia Mungu asihubiriwe. Wanaleta maneno ya uongo, wanayapaka mafuta. Unaweza kumuona mwanaume ukamwona kama mwanamke, kumbe ni wao ni pepo linaingia ndani ya mwanamume. Lile pepo likiingia ndani ya mwanamume, wewe mwanamume mwenzangu unamuona yule mwanamume kama mwanamke sasa, kumbe ni pepo limeingia ndani ya yule mtu na linamnogesha, linamfanya kama vile mwanamke vile, na anaanza kumtamani mwanamume, anamtamani mwanamume mwenzake. Ni kwa sababu ya haya mapepo malkia wa anga, malkia wa mbingu yameiteka dunia, yameisababishia dunia madhara makubwa sana. Ndugu zangu wapendwa, Mungu atusaidie. Wanasaidiana sana na mpinga Kristo kufanya kazi zao, wanasaidiana na mpinga Kristo kufanya kazi zao, kuwadanganya watu na kuwafanya watu wamfuate shetani bila kufahamu mwanadamu ni chombo cha thamani sana. Binadamu, mimi na wewe, sisi ni vyombo vya thamani sana. Sisi tuna nafasi mpya ya toba. Leo ukifanya dhambi una uwezo ukatubu, Mungu akakusamehe. Lakini shetani na mapepo hawana nafasi ya toba, hawawezi wakaomba toba wakasamehewa. Mungu alishafunga kwao. Haiko nafasi hiyo tena ya kutubu, haiko nafasi kwa mashetani. Lakini sio hilo tu, sisi wanadamu, ndugu zangu, hapa duniani tunapita ni kwenye mtihani, ni kama tuko darasani tunafanya mitihani, tumeandaliwa pepo, tumeandaliwa mahali pema sana, twende tukakae hapo. Sisi wanadamu tuna heshima kubwa mbele za Mungu ikiwa utashinda, ikiwa tutamshinda shetani na matakataka yake. Nataka nikwambie tutakuwa na cheo kizuri zaidi kuliko malaika. Biblia inasema kwamba kuna furaha mbele ya Mungu mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko malaika 99 ambao hawana haja ya toba. Nataka nikwambie mwanadamu ni chombo cha thamani sana. Tukishinda hili darasa la dunia hii, na jambo la ajabu, hatushindi kwa uwezo wetu. Tukimshinda kwa kutumia jina la Yesu, tukamshinda shetani, tukienda mbinguni, malaika ni roho watumikao ambao watakutumikia wewe. Waebrania 1:14. Hao wote si roho watumikao wanaotumwa kwa ajili ya kutusaidia sisi tunaoicha jina la Bwana, tunamtumikia Bwana. Angalia heshima hiyo ndugu zangu, angalia heshima hiyo. Yaani wewe pale ulipo na mimi, ikiwa tutamshinda malkia wa anga, ikiwa tutampinga malkia wa anga, tuna heshima ya kuingia mbinguni, tuna heshima ya kuinuliwa na Mungu, malaika wakawa wanatutumikia sisi. Ni heshima ya hali ya juu. Hiyo heshima Ibilisi hana tena, wala haiko kwake tena. Sasa ndio maana malkia huyo wa anga au mapepo hawa sasa wanatumia ushawishi kwa nguvu zao, wanatumia ushawishi mkubwa ili kukuhadaa. Paulo anasema nataka kufanya jema, lakini liko baya ambalo limekaa ndani ya mwili wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa bado unaishi, ungali hai mpaka sasa, ndugu yangu, unayo nafasi nzuri, tunayo nafasi nzuri ya kumshinda malkia wa anga, tukaingia peponi, tukaingia mbinguni. Tusimfuate kwa sababu matendo yake yamekufa kama alivyokufa yeye. Yeye na shetani baba yake, wao wanaenda jehanamu, wanaenda ziwa liwakalo moto na kiberiti. Lakini sisi hatujaumbiwa sisi ziwa liwakalo moto na kiberiti. Wanadamu wanaenda kwenye ziwa au kwenye moto kwa kumkubali huyu Malkia wa anga. Lakini unaposikiliza maneno haya, kuna mtu anasema kwamba unajua, nimejikataa, najiona kwamba sasa sifai, kwa sababu kama mimi ni cha pombe, mimi navuta sigara si kawaida. Umejikataa, iko nafasi ya toba kwa Mungu. Ukitubu leo ukasema sitaki kumfuata tena malkia wa anga, Mungu atakusamehe. Lakini Ibilisi hana msamaha, hasameheki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Ibilisi anatumia huyo malkia wa anga, anatumia ushawishi mkubwa na anaweka mvuto mkubwa kwenye dhambi. Mtu ufanye dhambi, uwe na hasira, usisamee wengine. Hiyo hilo pepo ndo kazi yake. Uwe na hasira, usisamee wengine, ndo hilo pepo. Uwe mchawi, uroge hata kanisa lisiendelee. Unaroga kazi ya Mungu isiendelee, ni lile pepo linakushawishi fanya hivyo ili kazi isiendelee, roga. Lakini mwisho wake ni kwenye kibano, kwenye moto, kwenye mateso, jehanamu, mwisho ziwa liwakalo moto na kiberiti. Sisi, mimi na wewe, tuna nafasi ya toba leo. Unaweza katubu leo ukasema mimi sitaki kwenda motoni, sitaki shetani anifuate, sitaki mimi niendelee kumfuata shetani. Inawezekana. Mungu kasema mwanamke avae mavazi ya kujisitiri. Timotheo wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 9. Mwanamke avae mavazi ya kusitiri, ndivyo Mungu amesema na utaratibu wake kwa viumbe vyake. Ye shetani anasemaje? Tembea uchi tu, tembea uchi, haina shida, hiyo ni fashion. Onyesha mapaja yako kila mtu ayaone, ili upendwe na kila mtu. Alafu mwisho wake ni nini? Mwisho wake ni zinaa. Alafu baada ya zinaa mwisho wake magonjwa. Alafu baada ya magonjwa mwisho wake ni kutupwa kwenye moto usiozimika. Ndilo lengo la Ibilisi. Anamvuta mtu, anamwambia tembea uchi, wanaume wakuone, huonekani, wewe ni mzuri, huonekani, tembea uchi. Mwanamke anakubali, anatembea uchi. Nimesema si kwa ridhaa yake, anapelekeshwa na mapepo. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasema mwanamke asivae mavazi ya mwanaume. Yeye anasema haki sawa, haki sawa. Unaweza kuvaa tu vyovyote vile 50-50. Unaona, ndio vya shetani alivyo. Mungu amesema usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke. Mambo ya Walawi 20:13. Yeye anasema fanyeni tu, haina shida. Fanyeni tu, haina shida. Hii yote ni kwa ajili ya nini? Hii yote ni kwa ajili ya kutaka kutuangamiza, atuangamize. Ndugu zangu mnaosikiliza mahubiri haya, kuna nafasi, kuna mlango, kuna njia ya kuweza kumshinda malkia wa anga. Bwana asifiwe. Unaweza kuamua tu kuanzia leo kwamba mimi mambo ya kwenda na wakati sitaki tena, nataka nikae kwenye neno la Mungu, sitaki kumfuata malkia wa anga, sitaki kumfuata malkia wa anga. Roho hii chafu hata Mungu mwenyewe anaikataa, anaipinga. Na kwa taarifa yako, bila kujua, huku tuendako miaka ijayo sio mingi sana, Mungu mwenyewe anaenda kumpa adhabu huyu pepo, huyu malkia wa anga na kazi zake na mapepo wake, wanaenda kupewa adhabu na Mungu mwenyewe, ili uone kwamba Mungu hapendi. Twende tuangalie katika Ufunuo wa Yohana mlango wa 18. Ufunuo wa Yohana mlango wa 18 mstari ule wa 4 mpaka mstari wa 8. Neno la Mungu linasema hivi: kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, aha, tokeni kati yake. Anatuambia sisi ambao tunamkubali mpinga Kristo kwa dhambi, tunamkubali mpinga Kristo huyo au malkia wa anga anayemsaidia mpinga Kristo. Anasema tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake. Mlipeni kama yeye alivyolipa, mkamlipe mara mbili kwa kadiri ya matendo yake. Katika kikombe kile alichokichanganyisha mchanganyishieni maradufu, kwa kadiri alivyojitukuza na kufanya anasa. Unaona, anasa, mtu anatembea uchi, anasema ni anasa, anasema ni anasa, ni starehe. Mpeni maumivu na huzuni kadiri hiyo, kwa kuwa husema moyoni mwake, Nimeketi malikia, unaona, wala si mjane, wala sitaona huzuni kamwe. Nimeketi malikia. Umemwona hapo, ana kiburi. Mungu anasema atamwangusha, Mungu anasema atampiga, Mungu anasema atamwangusha. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ni kitu cha kupigwa, kumbe ni kitu cha kuangushwa. Nina maandiko mengi, Yeremia 50 mstari 29. Mungu anasema atamwangusha, Mungu anasema atampiga. Isaya 47:7 mpaka 11. Mungu anasema atamwangusha, Mungu anasema atampiga, lazima atapigwa, lazima atatupwa. Kumbe hiki ni kiumbe, ni kiumbe kitapigwa kama tulivyoumbwa sisi na yeye ameumbwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulivyoumbwa wewe, huyu naye mfalme wa anga naye ameumbwa, ila yeye tofauti yake na sisi haonekani kwa macho, haonekani kwa macho. Hicho ndicho tumetofautiana naye, haonekani kwa macho, yanaonekana matendo yake. Kwa hiyo kama Mungu anataka kwenda kumpa adhabu, sisi je, kwa nini tusimfuate Mungu? Kwa nini tusimuishie Mungu? Kwa nini tusitembee na Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametuumba ili tumshinde malkia wa anga. Ndio, Mungu ametuumba tumshinde huyo malkia wa anga. Ametupa neema, ametupa msaada wa kumshinda malkia wa anga. Haleluya, haleluya, haleluya. Angalia hapo kwamba ili sasa Yesu aweze kuingia ndani yako akushindie dhambi. Hawezi kuingia ndani ya moyo wako bila wewe kumkaribisha, bila wewe kumwambia njoo. Hivyo hivyo Bwana wetu Yesu Kristo anataka, anagonga, anabisha hodi, anataka aingie ndani ya moyo wako. Ni nani anasema niko tayari pale Mbeya? Nani anasema niko tayari pale Tunduma? Nani anasema mimi niko tayari pale Songea? Pale Songea Mbinga. Nani anasema niko tayari pale Njombe Makete? Nani anasema niko tayari pale Tukuyu? Nani anasema niko tayari pale Kiwira? Nani anasema pale Iringa? Anasema niko tayari. Unasikiliza Isaya Kapagi TV, online TV. Oh, Yesu anataka aingie kwako sasa, akushindie, akupe ushindi dhidi ya haya mapepo ya malkia wa anga, ya malkia wa mbingu. Ni rahisi tu, ni wewe kuja mbele za Bwana, ni wewe leo kuamua. Amua, usisite site. Amua, sema kuanzia leo, nataka mimi niache dhambi kabisa, nataka niache dhambi kabisa. Ndugu zangu, kuacha dhambi ni rahisi tu, ni wewe kumkubali Yesu, ataingia ndani yako, ataondoa kiu ya sigara, ataondoa kiu ya bangi, ataondoa kiu ya usodoma, ataondoa kila namna ya kiu, ataiondoa ndani yako. Ni rahisi tu, ni wewe ukikubali. Ukikubali utakula mema ya nchi, lakini ukikataa utaenda na shetani motoni milele na milele. Umeandaliwa uzima milele, tumeandaliwa uzima milele, tumeandaliwa raha ya milele na milele. Usidanganywe na raha ya siku mbili ya dunia hii, usidanganywe na starehe ya dunia hii ya siku mbili tatu. Usidanganywe na anasa hizi unapewa 20,000, 200,000, zinaisha zinapita. Nataka nikwambie raha, njoo kwa Yesu leo, amua mfuate Bwana Yesu. Nataka tuombe pamoja mimi na wewe. Wewe ambao unasema niko tayari hapa kanisani, naomba tusimame juu ili tuombe pamoja na wenzetu ambao wako mbali. Hata wewe uliyeko hapa kanisani unasema hakika nimeelewa, sihitaji kumfuata shetani tena, nataka Yesu aokoe maisha yangu. Naomba tuweke mikono pamoja na wale ambao wanasikiliza katika mitandao. Wewe unayesikiliza mtandaoni, weka mikono yako miwili mbinguni. Naomba tuombe sasa. Weka mikono yako miwili mbinguni, tuombe sasa. Fuatisha maneno haya kwa uzito, usiongee tu mdomoni, lakini yatoke ndani ya vilindi vya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Nifuatishe maneno haya, sema: Bwana Yesu nisaidie, mimi nimeshindwa kuacha dhambi, moyo wangu umejaa tamaa, moyo wangu umejaa anasa, nimejitahidi kuacha, nimeshindwa. Siku ya leo nimeyasikia maneno yako, e Mungu, niokoe leo, niokoe leo. Ninatubu kweli, sitaki dhambi, ila nimeshindwa kuacha dhambi. Naomba kwa msaada wako Yesu, Naomba univute kwako, naomba unitenge na uchungu wa dhambi. Najua dhambi ni mbaya, inanipeleka motoni. Leo hii niwezeshe Bwana. Nimechoshwa na dhambi, nimechoshwa na pombe, nimechoshwa na sigara, nimechoshwa na uzinzi, nimechoshwa na masengenyo, nimechoshwa na hasira, nimechoshwa na matusi. Kwa neno la leo nimeamua, Bwana Yesu, nafungua mlango wa moyo wangu, ingia leo, unibadilishe, niwe nuru wa ulimwengu, niwe safi. Bwana Yesu, njoo leo, njoo leo, fanya makao kwenye moyo huu. Mimi siwezi kumwondoa shetani na malikia wa anga, wewe unamuona, nisaidie kumuondoa. Simpendi, simtaki, amenyang'anya pesa zangu kwenye sigara, kwenye pombe. Bwana Yesu, leo naitwa babu kwa sababu ya dhambi, nimekongoroka kwa sababu ya pombe, lakini leo, ili neno la leo ni neno langu. Bwana Yesu, kwa dhati kabisa nimechoka na dhambi. Karibu ndani ya moyo wangu, utawale sasa. Tangu leo niongoze kupitia damu ya Yesu. Asante Yesu kwa kumenisikia. Amen. Tulia hapo hapo, mimi nakuombea. Kwa wale ambao mnajua kuomba, unaweza kuomba hivi ninavyoomba. Nataka kuzikemea hizo nguvu za malkia wa anga ndani ya moyo wako, maana anasikia, maana anaelewa. Na baada ya maombi haya, wako watu tangu leo mtaacha pombe kabisa. Kaa tayari kuacha pombe, kuacha tabia mbaya yoyote. Shika kwenye moyo wako napoomba. Hapa kanisani tunaendelea kuombeana, kusaidiana kuomba, kukemea nguvu za giza. Shika kwenye tumbo, wewe ambaye unatenda dhambi, unakunywa pombe, shika kwenye moyo, shika kwenye tumbo, shika kwenye kifua. Nataka kukemea hiyo roho kwa mamlaka niliyopewa na Mungu. Shetani, niko hapa, nimetumwa kwa ajili ya roho ya dada huyu, kwa ajili ya roho ya mama huyu, kwa ajili ya roho ya kaka huyu. Nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka, shetani baba yako, nge, roho za kichawi na nguvu zozote za mapepo. Hamtasimama kwa mwanaume huyu, hamtasimama kwa mwanamke huyu. Naongea na wewe, roho za kichawi, roho za kishirikina, roho za kipagani, roho za kiganga, roho za kichawi, kwa mamlaka niliyopewa na Mungu ninakutiisha kwa jina la Yesu. Toka mwanamke huyu, toka, achia moyo wake, roho ya dhambi, roho ya uovu, roho ya usodoma, roho ya usagaji, kwa jina la Yesu. Niko na mamlaka, niko na mamlaka, ninakupinga roho ya zinaa, ninakupinga, ninakupinga roho ya kutembea uchi, roho ya kutembea uchi, ninakupinga. Toka, mwachie dada huyu, mwachie dada huyu, toka Tanzania, toka Tanzania, wewe mlaaniwa, wewe malkia wa anga, ninakupinga kwa jina la Yesu. Yesu alikushinda Kalvari, alikushinda Kalvari kwa jina hilo, jina la Yesu. Toka Tanzania, toka Tanzania, toka Tanzania. Mwachie kijana yule, mwachie binti yule, roho za usagaji, moyo mgumu, roho za kichawi, pindua meza, malaika, pindua meza, malaika, piga jina la Yesu, piga jina la Yesu, piga roho hizo, piga hizo roho, vunja madhabahu, vunja madhabahu kwa jina la Yesu, madhabahu, madhabahu za ushoga, madhabahu za usagaji, madhabahu za ulevi, madhabahu za uchawi, kwa jina la Yesu tunapiga, tunapiga, tunapiga Dar es Salaam, tunapiga Dar es Salaam, tunapiga roho za zinaa, roho za usagaji, tunapiga Mbeya, tunapiga Songea, tunapiga Mbeya, toka Songwe, tunapiga, achia sasa.
Hamwezi kujitawala katika anga la Tanzania. Malkia wa anga la Tanzania, ninakupinga, nimepewa mamlaka ya kukufukuza, ninakufukuza na udanganyifu wako, ninakufukuza. Malkia wa mbingu, malkia wa anga, tawanyika, kuzimu shuka, ninakutawanya, tawanyika, kuzimu shuka, ondoka katika anga la Tanzania. Roho za upotoshaji, roho za uovu, roho za uasi, roho za kiburi, roho za ujeuri, roho za ukaidi, ninakupinga malkia wa anga. Umekuja watu wanakusujudia wewe, mpinga Kristo, nabii wa uongo, kwa jina la Yesu ondoka Tanzania, ondoka Tanzania. Piga sasa, piga Mikaeli, piga malaika, piga Mikaeli. Naachia damu ya Yesu, naachia damu na moto, damu na moto kwenye moyo, kwenye moyo, kwenye moyo, kwenye tumbo, damu na moto, damu na moto inateketeza dhambi, damu na moto, damu na moto inaunguza dhambi, roho za zinaa, roho za uasherati, roho za kiburi, roho za matusi, moto, roho za kurudi nyuma kiroho, roho za mapambo, moto unashuka, moto unashuka, roho za udunia, moto unashuka. Piga, piga Mikaeli, piga sasa, piga mwanamke, piga mwanaume, piga mwanamke, piga mwanaume, kwa watoto wako, kwa watoto wako, piga, piga hizo roho, usinyamaze, piga hizo roho, usinyamaze, hizo moto, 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 moto Mbeya, moto Kiwira, moto Tukuyu, moto Kyela, moto unashuka, moto Dar es Salaam, moto Gongo la Mboto, moto, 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 moto Mbezi, moto Mbezi, unashuka, unateketeza Kariakoo, tunashusha moto, moto Malkia wanga, acha Kibaha, acha Kibaha, acha Morogoro, acha Dodoma, acha Kilimanjaro, achia Tanga, achia Mbeya, achia Marekani, achia Uingereza, achia, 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 achia. Yes. Tunakufunga katika taifa letu, tunakufunga roho za kumsujudia shetani. Oh, watu wanazini, wanafanya usodoma ili wapate pesa za kishetani, misaada ya kishetani. Tunaipiga hiyo roho, tunaipiga hiyo roho Tanzania, Tanzania tunaiangusha hiyo roho, roho ya usodoma, roho ya usagaji, tunaipiga rasha sata rasasha rapata. Uliye hapa kanisani, piga kelele, waombee watoto wako, waombee wadogo zako, iombee nyumba yako. Usikae ukafikiri ni amani, usikae ukafikiri ni amani. Piga hiyo roho kwa jina la Yesu, piga hiyo roho, piga hiyo roho. Wewe unasikiliza redio, piga hiyo roho kwa watoto wako, roho ya usagaji, roho ya usodoma, roho ya usagaji, piga ndani ya nyumba yako. Shusha moto na damu ya Yesu, shusha moto na damu ya Yesu, shusha moto na damu ya Yesu kwa watoto wako, kwa mumeo, kwa mumeo, kwa mumeo, kwa mumeo, piga, piga hiyo roho, piga hiyo roho, piga hiyo roho, piga hiyo roho, piga hiyo roho. Bwana akubariki sana ndugu msikilizaji wangu, tuonane tena wiki ijayo muda kama huu, wakati kama huu. Usiache kusikiliza Isaya Kapagi TV au Rungwe FM Radio 102.5. Mungu akubariki sana. Namba zangu za simu 0754 89 84 96. Mungu akubariki sana. Bye bye.